Kama binadamu unaumia sana pale unaposemewa uongo, na unasemewa uongo kwa kuchangiwa. Kumekuja hoja pale bungeni kwamba Maige kafanya mabaya haya. Wabunge wamepewa nafasi, wabunge karibia 18 wamezungumza. Mimi nimepewa dakika 15 za kuzungumza kama mchangiaji wa kawaida. Nimekwenda na mambo mengi ambayo ningeweza kufafanua, na nchi imekuwa deceived. Nchi imesadikishwa uongo juu yangu. Hilo jambo liliniumiza sana, kwa sababu kama binadamu yoyote kunenewa uongo inaumiza. Ilikuwa ni hoja ya ugawaji wa vitalu na hoja ya utoroshwaji wa twiga, kwamba twiga walitoroshwa, wametoroshwa na Maige, jambo ambalo si kweli. Maige hawezi akatorosha twiga akabaki anaongea na wewe hapa miaka 15 baadaye. Mimi ni nani? Mimi ni nani katika usalama wa nchi hii? Mimi ni nani katika TAKUKURU? Mimi ni nani katika polisi? Polisi wasinikamate, nisipelekwe mahakamani, ninadunda tu mtaani. Ni nani? Uongo mtupu. Lakini sasa muda wa kujieleza haupo. Vyombo vinakuwa squeezed, vinalazimika kufanya uchunguzi kwa jambo la uongo, na pale wanapoona kwamba ni uongo vinaogopa kutoka nje na kusema huu jambo ni uongo, kwa sababu tayari umma ulishasadikishwa hivyo. Vinaamua kuuchuna. Vinavyouchuna ni madhara kwako. Kwa unapita barabarani unaonekana ni mbaya, wakati mimi naamini katika viongozi wazalendo waliojitoa maisha yao. Mimi nimefanya kwenye ile wizara nikiwa bila naibu waziri. Nilikuwa nahangaika, unakwenda kwenye mambo ya misitu, unakwenda kwenye mambo ya malikale, saa nyingine haufiki nyumbani hata siku 4. Unafika unampigia simu mke wako anakuletea begi airport, unaunganisha kwenda Selous, unaunganisha kwenda Lindi, kuna changamoto fulani. Unajitoa kweli kweli. Halafu tu kwa sababu bahati mbaya ndugu yangu mmoja ambaye ana matatizo yake, choyo yake, wivu wake, tunatoka naye mkoa mmoja, akasema vitu vya uongo kabisa. Mimi nishasema Mungu nimwachia, ataona namna ya kushughulika naye. Lakini kiukweli hilo ni jambo ambalo liliniumiza sana. Otherwise I was happy miaka yangu 15 bungeni, nilienjoy na ninaamini kabisa kwamba ilinijenga sana. Ilinipitisha katika kipindi cha joto na nilijifunza na kujuana na watu wengi, jambo ambalo nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa hiyo nafasi. Mawaziri wanashindwa kudumu kwa sababu ya mashinikizo mbalimbali yanayowakumba. Mashinikizo ya watu wabaya na mashinikizo ya watu wazuri. Wengine wanatumia nguvu, inafika wakati unatishwa. Mimi kuna wakati nilikuwa silali kwenye hoteli niliyobukiwa Arusha. Ukipangiwa hoteli fulani wamefanya booking, lakini ukifika Arusha unalala hoteli nyingine. Nikikueleza kipindi changu cha mwisho kwenye uwaziri, nilikuwa na wakati mgumu sana, vitisho vinavyohusu maisha yangu. Na ilifika wakati nikasema kwamba Mungu alininusuru, pengine ningeweza hata kupoteza maisha, kwa sababu wako watu waliopoteza maisha. Kuna watu wamejirusha magorofani, wamejiua kwa sababu ya mfumo wa ugawaji wa vitalu tulioufanya wakati ule. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna mashinikizo makubwa. Hebu fikiria mtu anakwenda hatua mpaka za kwenda kujiua. Kuna watu wamejiua magorofani huko, unaona bwana, wakilalamikia na wakizungumzia stress zilizotokana na mfumo wa ugawaji wa vitalu uliotokea kipindi hicho. Kwa hiyo pressure inakuwepo kubwa ya kiwango hiko. Kuna pressure ya kifedha, kuna pressure ya kiusalama. Kwa hiyo inatakiwa mifumo ya kisheria na kitaasisi ikiimarishwa zaidi itawasaidia viongozi. Wizara ya Maliasili na Utalii ni kweli ina changamoto kubwa, na changamoto kwa maoni yangu mimi zinatokana na mashinikizo. Mashinikizo kutoka pande zote mbili. Yako mashinikizo kutoka kwa wabaya na yako mashinikizo kutoka kwa wazuri. Sasa mashinikizo mengine yanaweza yakawa ni ya vishawishi, mengine yanaweza yakawa ni ya vitisho. Sasa unapokuwa katika mazingira hayo inakupa wakati mgumu sana kama kiongozi kufanya kazi, na matokeo yake unajikuta lazima mabadiliko yanakukumba. Ndio maana sisi katika kipindi chetu kwa kuliona hili, ni bahati mbaya na mimi of course nilikuwa victim wa mambo hayo hayo na sikukaa muda mrefu, ni kweli ni kama miaka 2 kama waziri kamili. Ni kwamba mimi nilichoona ni kwamba inafaa kuimarisha mifumo ya kisheria na kitaasisi, hiyo itasaidia sana. Pamoja na matusi yote ambayo unaweza ukawa unayasikia kuhusu mimi, lakini naomba tu ufahamu kwamba hii inayoitwa TAWA imeanzishwa na sisi. Mfano mwingine ni kwenye eneo la misitu.
Hii inayoitwa TFS, Wakala wa Masitu, Tanzania Forest Service. TFS imeanzishwa mwaka 2009. Imeanzishwa mwaka 2009 mimi nikiwa serikalini kama naibu waziri. Leo hii husikii tena kelele za watu wanazungumzia uvunaji wa magogo Sao Hill. Uvunaji wa miti kwenye mashamba ya serikali uko very smooth kwa sababu ya msingi wa kisheria uliowekwa pamoja na uimara wa taasisi tuliyoianzisha. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tumewaokoa mawaziri wengi waliofuata. Tungeacha mfumo ule ule, mawaziri wangekuwa wanaamua nani apate kibali cha kuvuna magogo, nani apate kibali cha kuwinda, mawaziri wangeendelea kupukutika. Kwa hiyo mimi nasema mawaziri wanashindwa kudumu kwa sababu ya mashinikizo mbalimbali yanayowakumba, mashinikizo ya watu wabaya na mashinikizo ya watu wazuri. Wengine wanatumia nguvu. Kuhusu swala la utalii. Utalii kimsingi tulilenga kwamba Tanzania iweze kuwa ni kivutio cha utalii, na kwa kujua kwamba utalii wetu kwa sehemu kubwa unahusu kuangalia wanyama kwenye maeneo yaliyohifadhiwa. Ukiwa na utalii wa aina hiyo wa kwenda kwenye maeneo ambayo ni protected, unakwenda kwa kasi mbele, lakini unakuwa unavutwa nyuma, kwa sababu hauwezi ukaruhusu watalii milioni 10 waingie Serengeti. Wanyama watashindwa kuzaa, wanyama watashindwa kula, wanyama watakosa kupumzika, kwa sababu every time kutakuwa na magari ya watu yanapita. Kwa hiyo ili kufanya utalii endelevu ni lazima utalii wa wanyamapori uendelee, lakini lazima kuibua vivutio vingine vya utalii. Na hasa hapa tulikuwa tumelenga sana kuibua na kuendeleza fukwe zetu, beach tourism. Zanzibar inapata watalii karibia sawa na bara, lakini Zanzibar kaangalia kalivyo kadogo, kana waakomodeti wale wageni. Mombasa wageni wanafika karibia milioni 1 kwa mwaka. Mombasa ni mji, lakini wote wanakuwa accommodated kwa sababu ni utalii wa kwenda kwenye fukwe kwenda kupumzika. Watalii milioni 1 leo hii ukiwamwaga Arusha National Park, hauwezi ukaruhusu wanyama, ecosystem lazima itakuwa disturbed. Kwa hiyo sisi tulilenga kuongeza wageni waongezeke, lakini tukitahadharisha, tukiwa na tahadhari kwamba tuongeze wageni, lakini maeneo ambayo yako protected yalindwe na yawe promoted sambamba na maeneo ya beach. Tulibaini ufuko wote wa bahari kuanzia Mkuranga kwenda mpaka Lindi, maeneo yanayofaa kujenga hoteli za kitalii, na tuliyatenga na kuanza kukaribisha watu wawekeze ili hoteli za kitalii ziweze kupata wageni. Tulilenga kabisa maeneo ya kutoka ukanda huu wa Dar es Salaam kwenda mpaka Tanga kule Moa, maeneo ambayo yanafaa kwa utalii wa beach yaendelezwe. Lakini pia tulilenga utalii wa malikale. Ndio maana katika kipindi chetu tulianza harakati za kufukua nyayo za Laetoli ambazo ni nyayo za mtu wa kale zilizoko pale Olduvai Gorge pale Ngorongoro. Tulikuwa tunafukua zile nyayo ili watu waweze kwenda kwa wingi kuziona, lakini ni mkakati wa kuendeleza utalii kupitia malikale. Kwa hiyo tulipenda watalii wafike angalau milioni 10 ifikapo mwaka 2020. Leo tuko nyuma sana kwa sababu by 2010 ile mimi niko waziri, tulilenga by 2020, miaka 10 baadaye, tuweze kuwa na watalii angalau milioni 10, na tungeweza kuwafikia kama tungeongeza vibrancy katika kutangaza na kupromote vivutio mbalimbali vya utalii. Kwa hiyo matamanio yetu tulilenga, ziko nchi kwa mfano, nchi kama Morocco inapata watalii kama milioni 10 kwa mwaka, tulitaka kushindana nazo. Nchi kama Mauritius inapata watalii karibia milioni 6 kwa mwaka, tulitaka kushindana nazo. Na mimi ninaamini serikali ya Mama Samia inavyoiona, inavyojipanga, na Waziri Mchengerwa ambavyo nimekuwa nikiongea naye, jinsi ambavyo yuko energetic, jinsi ambavyo ni mbunifu, ninaamini kabisa kwamba na sisi tupo wastaafu, tuko tayari kutoa ushirikiano maana na kutoa ushauri, maana ni nchi yetu, Tanzania ni yetu, na sisi ni wakuzikwa hapa hapa. Mazuri yanayotokea kwenye nchi hii yanatukumba na sisi, lakini mabaya pia yakitokea yanatukumba pia. Kwa hiyo ninaamini kwamba mkakati wa serikali wa kufikia watalii milioni 5, maana ndio lengo la sasa, ifikapo mwaka 2025 litafikiwa kwa kuongeza vivutio vya utalii. Ninampongeza Rais wa awamu ya 5, alijaribu kuongeza vivutio vya utalii kwenye maeneo ya hifadhi, kuanzisha mbuga za taifa 5 mpya, zikiwemo za Mwalimu Nyerere, zikiwemo za Kigosi, zikiwemo za Ugala National Parks. Lengo ni kutoka kwenye utalii wa uwindaji, maana haya maeneo yote Selous Game Reserve ilikuwa ni eneo la utalii wa uwindaji, ilikuwa ni vitalu vya uwindaji.
Maeneo ya Ugala Game Reserve lilikuwa ni vitalu vya uwindaji. Maeneo ya Kigosi Moyowosi lilikuwa ni game reserve ambalo ni pori tengefu, yes, ambalo linavutia watu wa kwenda kufanya uwindaji. Sasa kwa kuyafanya national parks, uwindaji hauruhusiwi. Kwa hiyo tunafanya utalii wa picha, na kwa kufanya hivyo wanyama watazaliana kwa wingi. TANAPA wana uwezo mkubwa kuliko TAWA, watayaweza kuyaendeleza yale maeneo, na kwa maana hiyo badala ya kusuffocate circuit ya kaskazini ya Arusha National Park, Kilimanjaro National Park, Tarangire National Park, Ngorongoro National Park, Ngorongoro Game Controlled Area na Game Conservation Area, nimeanza kuyasahau sahau, umri umeshasogea na muda umepita, lakini sasa tuna maeneo mapya. Watalii wengine wanaotaka kuangalia wanyama watakwenda Nyerere National Park, wengine wanaotaka circuit ya magharibi watakwenda Ugala National Park, watakwenda Kigosi National Park. Kwa hivyo kwa kuongeza na kuzipromote na kuziimarisha hizi game reserves na kuzipromote kuwa national parks kunatoa nafasi sasa kwa wageni wengi zaidi kuwa accommodated kwenye eneo la wildlife tourism, wildlife based tourism. Lakini wasisahau, serikali isisahau maeneo ya vivutio vingine hasa vya malikale pamoja na maeneo ya fukwe.